Ni wakati wetu wa kuanza ibada yetu, kwa hiyo tutakwenda kusimama ili kwamba tumwombe Mungu. Tuombe. Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako libarikiwe, litukuzwe kwa wakati huu wa jioni ya leo ambao tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu Kristo.
Kwa jina lako Bwana, tunasema asante Bwana kwa kibali hichi ambacho umetuneemesha kwa siku ya leo, ili tupate kuwa mbele za uso wako Bwana.
Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako ambao umetujalia kuona siku hii ya leo. Maana wengi hawakupata hii fursa ya kuona siku ya leo, lakini umetujalia neema na baraka tosha, na tunakuwa katika hekalu lako kwa wakati huu Bwana.
Tunaleta mahali hapa mbele zako, onekana Bwana mbele za
Uanze pamoja nasi ibada hii Bwana, tunaleta katika mikono yako, tuongoze katika mambo yote Mungu, na hata uanze pamoja nasi kama vile Alfa na umalize pamoja nasi kama vile Omega.
kila mahali hapa Bwana, damu yako itutawale kupitia jina la Bwana.
Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru Mwokozi wetu, amena.
Amen.
Tutakwenda kuimba wimbo mfupi wa kujipatanisha na Mungu, na baada ya huo wimbo tutaomba maombi kwa pamoja, na mchungaji atamaliza katika maombi hiyo ya kutuombea msamaha mbele za Mungu. Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma. Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma. Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma. Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma. Samaha, samaha, Baba msamaha, samaha Baba msamaha, twakuomba msamaha. Samaha, msamaha, Baba msamaha, samaha Baba msamaha, twakuomba msamaha. Rehema, rehema, Baba rehema, rehema Baba rehema, twakuomba rehema. Rehema, rehema, Baba rehema, rehema Baba rehema, twakuomba rehema. Utakaso, utakaso, Baba utakaso, utakaso Baba utakaso, twakuomba utakaso. Utakaso, utakaso, Baba utakaso, utakaso Baba utakaso, twakuomba utakaso.
Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Yesu
Tazama, twaenda kuomba damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Yesu, asante kwa Yesu.
Bwana, tunahitaji kwa muda kama na huu uturehemu na kututakasa na kutuosha. Damu yako isafishe mama, baba, vijana, watoto walio mahali hapa, kila mmoja Bwana, ili tupate kibali mbele za uso wako. Tunaomba damu yako Bwana ituunganishe na mahali pako patakatifu. Damu yako ituunganishe na mbingu Bwana, ili chochote tutakachokifanya kwa siku ya leo kikurudishie utukufu na kupendeza. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tutakwenda kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kwa ndani yetu. Pastor, leta wimbo.
Tumkanyange shetani leo, tumkanyange shetani leo, kwa Oh Baba, kwa uwezo yeye, ushindi wa Mungu. Oh, amina lele, lele, oh amina lele, lele, oh amina lele, lele, oh amina lele, amina. Oh Mungu anaweza, lele, oh Mungu anaweza, lele, amina lele, amina lele, oh amina lele, amina lele, amina lele. Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, sasa unaenda kusimama kinyume ya nguvu zote za shetani.
Yesu Bwana.
Tunaharibu na kubomoa makusudi yote ya mwovu ibilisi.
Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu Bwana.
Bwana, ninamtangazia shetani kushindwa yeye na makusudi yake katika maisha yangu, katika kanisa hii, katika kazi ya Mungu mahali hapa.
Oh Yesu Bwana.
Bwana, ninaharibu na kuteketeza makusudi yote ya ibilisi, pepo wa kuja nyuma, wa kuchelewa, pepo wa udhaifu na hali kadhalika. Bwana, ninaziharibu na kuziteketeza, ninazibomoa na kuzikemea kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Kwa jina la Yesu Bwana. Oh Yesu. Jina la Yesu. Tusaidie.
Bwana, tunakwenda kutangaza bendera ya ushindi kwa sababu wewe ulishinda mauti, ukashinda Golgotha. Na hivyo Bwana, tunatangaza ushindi katika kambi la maadui, katika kambi la magonjwa, katika kambi udhaifu wa kila aina, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Saidia katika yote.
Amen.
Amen. Asante sana. Tunaweza tukakaa. Nitakwenda kuleta ukaribisho kwa dada yetu ambaye anakuwa ni siku nyingi ashiriki pamoja nasi. Nasema karibu na Mungu akubariki. Na kwa hiyo tunakaribisha kwa wale ambao watakwenda kumshukuru Mungu au kuleta ushuhuda fulani, wanaweza kukaribia na kuleta hizo shukrani mbele za Mungu. Karibu sana. Kama unakuwa na shukrani au unakuwa na ushuhuda, karibu upate kumshuhudia Mungu. Dia naona Yesu ananipenda.
Ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Tunafurahi tena kuwaona kwa siku ya leo. Ilikuwa ishapita miaka mingi, ni mwaka inapita sasa sijaonekana kanisani. Lakini nilikuwa nimeongea na pastor, najua hali niko nayo. Ila kwa sasa nimepata ile muda na pia nimefika hapa ili ya kwenda kumshukuru Mungu kwa yote Mungu aliyonitendea mwaka jana. Alinitendea mengi katika familia yangu, wote alitulinda tuko wazima, wakiwa Burundi wote wako wazima, na ukiwa hapa Sweden pia nyinyi kanisa mko wazima. Nashukuru Mungu kwa yote. Nashukuru tena Mungu alinitendea kwa shule. Nilisoma mwaka ilikuwa mgumu sana. Nilikuwa nadhani kama siwezi nikamaliza hata mwaka, lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Nimeanza vizuri na nitaamini kama nitaenda kumaliza vizuri pia.
Amen.
Ila kwa yote ndio maana nimependa kuja hapa ili nimshukuru Mungu kwa yote aliyoitenda. Na huyu mwaka tuko hemo ndio naenda kumaliza masomo. Namshukuru Mungu kwa yote. Nashukuru tena pastor kwa kutuombea pia. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Tendea mema, amenitendea mema,
Huyo Yesu amenitendea mema, oh, amenitendea mema.
mema sana.
Huyo Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema,
Mema Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, amenitendea mema. Huyo Yesu amenitendea mema, mema sana.
Kwa hiyo yule mama Angel anataka kusimama akakaa tena. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu kuleta mahitaji yetu. Mungu anajua hitaji la kila mmoja wetu, na pia ataomba kwa ajili shukrani zote ambazo tumezishukuru kwake. Kwa hiyo tunasema Mama Angel, omba kwa ajili ya kuombea mahitaji ya kila mmoja wetu pamoja na kukumbuka shukrani hizi ambazo tumezileta mbele za Mungu. Karibu kwa maombi, Mama Angel.
Mungu Baba, tunakuja mahali hapa, tunakuwa mbele za macho zako. Tunasema asante na shukrani kwa ulinzi wako na rehema zako, maana wewe unatosha. Tunaleta shukrani za wana wako mikononi mwako, wakubalie kwa mchana wa leo, na tunaleta mahitaji yetu mikononi mwako, wewe unayajua na kuyatambua. Basi Mungu, hivyo vyote tunavileta mikononi mwako, ukubali kututendea na kuonekana machoni mwetu kwa mchana wa leo, maana wewe unatosha, wewe unaenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Unatosha milele na milele Baba, unastahili Baba, wacha tukuite kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili kuitiwa, na tunaleta mahitaji yote ya wana wako wa kanisa la Neema. Ni wewe unawajua, unajua kila mmoja na mahitaji yake. Basi Mungu mtendee kama vile anavyostahili Bwana. Baba, washughulikie Baba, waonekee kwa mchana wa leo, ili onekane machoni mwao, ili wapate kukushukuru Mungu. Asante kwa mchana wa leo, asante kwa rehema zako, asante kwa pendo lako. Tunajua kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Washughulikie kwa mchana wa leo Mungu, na kuonekana kushughulika ndani ya kanisa lako. Asante kwa maana wewe hautawatupia kamwe, utaonekana machoni mwao na utakubali kuwatendea na kuwajalia neema na baraka. Asante kwa yote, maana wewe unatosha. Kwa hivyo tunasema asante, maana wewe utatenda na utakubali kuwatendea kama vile wanavyostahili mahitaji zao. Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivi Bwana. Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuleta wimbo mmoja kwa waimbaji wetu na wataunganisha kwenye sifa na maabudu. Tukumbuke muda, maana muda wetu umekimbia. Karibu kwa waimbaji wetu.
Wewe ni Mungu, utabaki daima milele na milele. Jehova, nitakuabudu milele daima. Wastahili utukufu na heshima, wastahili utukufu na heshima, wastahili utukufu na heshima, wastahili utukufu na heshima, wastahili sifa. Wewe ni muweza wa yote, Yehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Yehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Nitasimama zamu yangu usiku na mchana. Bwana ni wa rehema na upendo, anastahili utukufu na heshima, anastahili utukufu na heshima, anastahili utukufu na heshima, anastahili utukufu na heshima, wastahili sifa, wewe ni muweza wa yote. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili sifa, wewe ni muweza wa yote. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Tusimame tumwabudu Mungu. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana daima,
Moyo wangu
sifu Bwana daima.
chezea Yesu, chezea Yesu daima, moyo wangu chezea Yesu daima.
Sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana daima,
Oh, sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu chezea Yesu, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu.
Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu. Bwana ametoa uzima wa bure na yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima wa bure na yule atakaye atapata bure.
Bwana, oh, Bwana ametoa uzima wa bure na yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima wa bure na yule
Bure na yule Moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, ninataka ukae nami. Moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, ninataka ukae nami. Ninataka ukae nami. Ninataka ukae nami. Ninataka ukae nasi. Tunataka ukae nasi. Tunataka ukae nasi.
Upendo, upendo, upendo wa nani?
Kwa Yesu,
Upendo, upendo, upendo kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, baraka, baraka, baraka kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, amani, amani, amani kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, ushindi, ushindi, ushindi kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, ushindi kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, amani kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, baraka kwa nani we?
kwa Yesu,
Oh, upendo kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, na sifa kwa nani we?
kwa Yesu,
Utukufu kwa nani?
kwa Yesu,
Uwepo kwa nani we?
kwa Yesu,
Na nguvu kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, amani, amani, amani kwa nani?
kwa Yesu,
Amani, amani, amani kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, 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 amani kwa nani?
kwa Yesu.
Karibu kwa kuomba Mungu, kwa sababu anastahili.
O Yesu,
Ametenda maajabu nami nashindwa kueleza.
tunakuinua, tunakuinua,
Haleluya! Hakuna aliye kama na yeye, yeye yule jana, leo, hata milele.
tunakuinua mchana wa leo, kwa kuwa amani tunaipata ni kwako, furaha yetu tunaipata ni kwako.
Hajawahi kubadilika na hatabadilika kamwe, na hakuna kile ambacho mwanadamu anaweza akamfanya ili habadilike, asiitwe Mungu.
Wewe tunakuheshimu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa jambo la leo mchana wa leo.
Ataendelea kubaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu kwa sababu anastahili.
Wewe ni sifa na shangwe za mchana wa leo, utukukie wewe peke yako Bwana, unastahili Mungu.
Oh, unastahili Bwana, unastahili Mungu, unastahili kimbilio, unastahili Bwana.
Utukufu ni wako milele
Pokea sifa za midomo yangu, pokea sifa kimbilio.
milele na milele. Sifa ni zako, hakuna aliye kama wewe.
Ijapo moyo unauma kwa maumivu ya kupoteza ndugu yangu Bwana, lakini
Pokea sifa toka midomoni mwetu Kwa kuwa unatosha kwetu Liinuliwe na libarikiwe jina lako milele na milele, sifa ni zako milele.
Acha uinuliwe Mungu wangu, acha uinuliwe kimbilio. Baba, ninalitukuza jina lako na kulisifu. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Jehova, asante Yahweh, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo unastahili Bwana.
Hakuna aliye kama na wewe. Wewe inuka Bwana, sisi tunashuka. Unastahili kimbilio.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kundi letu la sifa na maabudu, kwa sote ambao tumekwenda kumtukuza Bwana na kumshangilia kwa wakati huu wa jioni. Mungu awabariki. Kwa hiyo mara moja, kwa ajili ya kukomboa muda wetu, tutakwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Fili. Tunasema karibu sana na Mungu akubariki.
Hello, friends. It's good to be with you for the first time this year.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi kwa mara ya kwanza mwaka huu,
Trust that this year will be a blessed one for Neema congregation.
tukiamini ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka kwa watu wa Neema.
That for you and your families, this year will be another year of growth here in Sweden.
Kwako na kwa familia yako, ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa kukomaa katika nchi ya Sweden,
And that you will do well in your homes, at school, and at work.
na ya kwamba mtafanyikisha katika shuleni, nyumbani kwenu na katika kazi zenu.
In 2 weeks' time, 2 Sundays from now,
Kwa wiki mbili baada ya hapa
you're going to have a very special visitor.
mtakuwa na mgeni maalumu
My friend Mike from England.
ambao ni rafiki yake kwa jina la Mike kutoka Uingereza.
His name Mike Betts. He's the leader of the family of churches we're a part of.
Yeye anaitwa kwa jina la Mike Bett. Yeye ndio kiongozi wa familia ama makanisa yetu yote hapa duniani.
So leading the families all over the world.
Yeye anaongoza kanisa zetu zote hapa duniani,
And he will be visiting us here in Stockholm.
na atakuja kututembelea hapa Stockholm.
And he's looking forward to coming here to be with you.
Na yeye ana moyo mkunjufu na furaha ya kuja kuhudhuria ibada pamoja nasi tarehe 18.
And I would love you to try and ask everybody who's connected with Neema to try and be here on that Sunday.
Kwa hiyo ningelikuomba na kukusihi kila mmoja ambaye unayemjua wa kanisa la Neema na mwenye udhaifu na ugonjwa wa kila aina, leteni, njoni. Amen.
I think we want to honor people.
Naamini tunapenda kuwaheshimu watu,
And if they're making the effort to fly from one country to another,
na kama wanapiga hatua ya kutoka kwenye nchi fulani na kuja kwenye nchi nyingine,
the least we can do is get on the train to come here.
kwa hiyo jambo rahisi ambalo tunaloweza kulifanya ni sisi kuipanda ndege, kuipanda treni na sisi na kuhakikisha tumefika mahali hapa.
So I think it will be an encouragement to you and an encouragement to him
Naamini litakuwa jambo la kuhimiza sana, la kujaza moyo kwenu pamoja na kwake,
if we can try and be as many as possible.
kama kila mtoto wa kanisa la Neema hiyo siku anaweza kuwa mahali hapa.
And I think it will remind people as well
Na pia itakuwa jambo la kuwakumbusha watu pia ya kwamba
how good it is when all of us come together.
jinsi ilivyo ya kupendeza watu wote wanapokuja kwa pamoja kumwabudu Mungu,
That we are blessed by each other, the worship is fun,
ya kwamba tunabarikiwa kwa mmoja na mwingine au tunabarikiana kwa mmoja na mwingine wakati maabudu yanapokuwa mazuri.
and together God can do more through us than we can on our own.
Na sote kwa pamoja Mungu anaweza akafanya mambo makubwa ya ajabu kuliko yale tunayoweza kuyafanya sisi wenyewe.
So please make that extra effort 2 Sundays from now.
Kwa hiyo wiki hizo mbili zinazokuja baada hapo, hiyo tarehe 18, Hakikisha ya kwamba unamwalika ndugu yako, jirani yako na wewe mwenyewe usingilikosa.
Wouldn't it be great to see this room almost full?
Je, haitakuwa jambo la kupendeza tukiona huu uwanja wote ama hii eneo yote vitu vyote vimejaa?
Yeah, I think it will be wonderful.
Naamini itakuwa jambo la ajabu tukijaza hivi viti na tuna huo uwezo.
All right, let's pray, ask God to speak to us.
Acha tuombe ili tumuombe Mungu apate kunena nasi.
Heavenly Father, as we are here in your presence
Baba, kama jinsi tulivyo mahali hapa mbele ya uso wako
and as we look into your word,
na tunapoyatazama maneno yako,
would you give us ears to hear,
tupe masikio ya kusikia na macho ya kuona na moyo wa kupokea
eyes to see, and hearts to receive all the wisdom and truth that you would bring to us today,
hekima na ukweli utakaoleta ndani yetu,
so that in our lives Christ might be glorified.
ili katika maisha yetu utukufu kurudilie wewe.
And in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Okay. In the International, for the last few weeks, we've been doing a series on the book of Esther.
Katika ibada ya lugha ya Kiingereza tumekuwa tukifanya mafunzo kwa wiki mbili zilizopita kuhusu kitabu cha Esther.
And what they have done in 4 weeks, today we're going to do in one.
Kwa hiyo yale ambayo wameyafanya katika wiki 4, sisi tutakwenda kuifanya leo kwa wiki moja.
Who knows well the story of Esther?
Nani ambaye anayejua vizuri vizuri hadithi ya huyu mwanadada kwa jina la Esther? Pandisha kidole.
Is everyone familiar or no one familiar?
Kila mmoja anajua hii hadithi au amjua hadithi ya Esther? Kama mnajua hadithi ya Esther, pandisha kidole. Hadithi ya Esther Biblia, wangapi wanaijua?
Okay. All right. Well, let's try and discover what God wants to say and tell the story of Esther.
Acha tupate kwenda kutambua Mungu anatafuta kusema nini nasi kwa kueleza hadithi hii ya Esther.
Okay, so Esther is an orphan.
Esther alikuwa hana baba na mama, yatima.
No mother, no father, they've died.
Baba na mama wake walikuwa wamekufa, wamefariki.
And so she is growing up in the home of her cousin.
Kwa hiyo Esther alikuwa akiishi katika nyumba la mjomba wake.
And his name is Mordecai.
Na huyu mjomba wake alikuwa anaitwa kwa jina la Mordekai.
And they live maybe 500 years before Jesus lived.
Na yawezekana wao waliishi miaka 500 kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa.
And they were living in the empire of the Persians.
Na walikuwa wanaishi katika utawala wa Parusi.
Okay, so you had the Babylonians with Daniel and Nebuchadnezzar.
Kwa hiyo hapo palikuwa na utawala wa Babiloni ambao mlikuwa Shadraki, Meshaki na Abednego,
Then came another empire.
na kulikuwa utawala mwingine,
And then even bigger with the Persian Empire, the biggest empire the world had ever known at that time.
na huo ndio uliokuwa utawala mkubwa sana kwa wakati huo, ambao ulikuwa mkubwa kiasi kwamba ulimwengu wote ulikuwa unaujua huo utawala.
And if you were to go there today, you would have to go to the country of Iran.
Na kama unaweza kwenda kwenye huo utawala uliokuwa wa Wakushi kwa wakati huo, ukisema uende kwa siku ya leo, manake utaenda katika nchi ya Iran, ndio utakao kwenda kukuta huo utawala.
That's where Esther is living.
Kwa hiyo hiyo nchi ya Iran ndiko kule ambako Esther alikokuwa anaishi.
Now, the king, the emperor,
Kwa hiyo utawala au mfalme
he has a wife, he has a queen.
alijikuta kwamba alikuwa na mke malkia,
And one day they're having all these festivals and all these feasts and all these banquets.
na siku moja walikuwa na sherehe kubwa,
And the king is a little drunk.
na mfalme akajikuta ya kwamba amelewa.
And he says, "Bring my queen, come to see me."
Na baada ya kulewa akawaambia kwamba mnileteni malkia wangu huku aje kuniona.
So the men are having their party in one part of the palace.
Kwa hiyo wale wa baba waliokuwa wakisherekea wakila katika sherehe pamoja naye kwenye nafasi ile,
And the queen and the women are having a party in another part of the palace.
na wanawake pamoja na malkia walikuwa nao na sherehe yao kwenye nafasi nyingine, kama vile wamoja walikuwa kwenye nafasi, wengine walikuwa nafasi nyingine ndani ya hiyo nyumba moja.
And when she gets the command from the king to come to his party,
Kwa hiyo alipopata kibali na amri na shuti kutoka kwa mfalme ya kusema atoke kule haje huko ambako kuko mume wake,
she says no.
alikataa akasema hapana.
Refuses to come.
Akakataa, hawezi toka kule aliko aje kwa mumewe.
And this makes the king really mad.
Na jambo hili likamfanya mfalme kusirika sana.
Loses his temper and says, right, she won't be queen any longer.
Na baada ya yeye kupoteza mfalme kusirika, akatoa maamuzi ya kusema yule mwanamke ametolewa ukwini na hatakuwa tena malkia.
And so now he decides, well, he needs a new queen.
Kwa hiyo sasa mfalme akaamua sasa ya kwamba anamhitaji mfalme mpya sasa.
And so they go out into all the empire and collect the most beautiful women.
Ndipo wakaenda sasa kwenye mautawala yote ulimwenguni pote, wakienda wanatafuta wanawake warembo.
Hundreds and hundreds of the most beautiful women from all over the empire.
Wakakuta maelfu na maelfu au mamia na mamia ya wanawake warembo waliokuwa warembo kutoka kwenye utawala tofauti tofauti wa wakati huo.
And they're all brought to the palace. So the king now has hundreds of women.
Kwa hiyo wote wakaletwa kwenye nafasi, kwenye uwanja au baraza ya mfalme, ili mfalme akajikuta amekuwa na wanawake mia na mia ili achague.
And night after night, he can have a different woman.
Kwa hiyo hapo hivyo ndio kusema usiku baada ya usiku mfalme alikuwa akiwa na mwanamke.
It's not a Christian story.
Kwa hiyo hadithi hii unapokwenda kuisikiliza unakwenda kuiona kama vile haiko hadithi ya Kikristo kabisa.
Okay, this king is not a Christian king.
Kwa sababu huyu mfalme wa Kushi hakukuwa Mkristo
He's not behaving like a Christian.
na halikuwa haonyeshe tabia kama vile tabia za Kikristo.
But then he has one night with Esther.
Kisha ikajitokea akawa na usiku na Esther.
He thinks she is the most beautiful.
Na ndipo pale akakwenda kuona na kufikiria kwamba huyu Esther ndio akawa mrembo zaidi kuzidi wote,
She pleases him the most.
na akamfurahisha sana,
And so he makes her his queen.
na ndipo akamfanya Esther kuwa malkia wake.
But Esther doesn't tell him she's a Jew.
Na hivyo Esther hakumwambia ya kwamba yeye alikuwa Myuda.
She's just Queen Esther.
Esther alijikuta ya kwamba anakuwa malkia Esther tu.
Now, some years later, 5 years later,
Na miaka 5 ambayo imepita
there comes a man who's the king's second in command.
ndipo kulikuja sasa mfalme mwingine ambaye alikuwa ndio wa pili.
Does anyone know his name?
Je, kuna anayejua jina lake?
His name is Haman.
Jina yake lilikuwa Amon.
Okay? And Haman is the most powerful person after the king.
Na Amon alikuwa mtu ambaye alikuwa mwenye mamlaka baada ya mfalme.
Now, here's something that you need to know.
Hapa ndipo sasa kunakuja jambo ambalo unalohitajika kulijua.
Haman's family
Familia ya Amon
were part of a tribe called the Amalekites.
walikuwa watu wa Wamelekai.
And they were enemies
Na Wamelekai walikuwa ni maadui
of the people of God ever since the time of Moses.
wa watu wa Mungu tangu wakati wa Musa.
And Mordecai
Na Mordekai
was part of the family of King Saul,
alikuwa mmoja wa miongoni, alikuwa mwanafamilia wa familia ya nani? Ya Sauli, ambaye ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
the first king of Israel. Now, why did King Saul lose the throne?
Kwa hiyo sasa swali ni sababu gani mfalme Sauli alipoteza kile kiti chake cha enzi au cha utawala?
Does anyone know why King Saul stopped being king?
Kuna yeyote yule anayejua sababu ya Sauli kutokuwa kutolewa kwenye ufalme?
Why did God reject Saul?
Juu ya nini Mungu alimkataa Sauli?
Anyone know?
Kuna yeyote anayejua sababu?
So,
Janvier has forgotten.
okay. God had told Saul through the prophet Samuel,
Mungu alimwambia Sauli kupitia manabii Samueli
defeat the Amalekites
ya kwamba wende uangamize Waamaleki
and don't take prisoners
na usichukue hata wafungwa
and don't keep their cattle.
na usichukue wanyama wao.
But Saul didn't do that.
Lakini Sauli hakufanyaga hivyo.
Saul let the king live
Sauli alimwacha hai mfalme wa Waamaleki
and kept the sheep and the cattle.
na akajichukulia mwenyewe wale wanyama wote, ng'ombe pamoja na vinginevyo na kondoo.
Despite these people being the enemies of God.
Pamoja na kusema hawa watu walikuwa maadui wa Mungu.
And so Samuel says, God has rejected you because you disobeyed God.
Na ndipo sasa Samueli akamwambia Sauli ya kwamba Mungu amekukataa kwa sababu wewe umekuwa haukumtii Mungu.
So now, hundreds of years later, we have a descendant of King Saul
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ya kadhaa tukakuja kuwa na uzao wa mfalme Sauli,
and a descendant of the Amalekites together again, fighting again.
na wakajikuta tena wa familia watoto wa Sauli pamoja tena na watoto wa huyu wa Melekai, wakajikuta wote nafasi moja kwa pamoja wakipigana.
Maybe you know from Africa how sometimes families and tribes can fight each other for a really long time.
Najua pengine nyinyi mnaweza kuwa na ujuzi na uzoefu kutoka Afrika ambako familia au mila hii, jamii hii na jamii wanaweza kuwa wakipigana mmoja kwa mwingine kwa muda mrefu, hapana makubaliano au masikilizano.
No one can even really remember, why does this tribe hate this tribe? They just do.
Na ukijiuliza unakuta hakuna yoyote ndani yao anayeweza kukumbuka kwa sababu gani hawa wanawachukia hawa, hawa wanawachukia hawa.
It's always been that way.
Bali walikuta hiyo chuki, na hiyo chuki inakuwa tu hivyo, wanakuanga wanachukiana tu.
Well, this is what was happening here in the story of Esther.
Kwa hiyo hili ndilo jambo lililokuwa linatendeka na kufanyika katika hadithi ya Esther.
Now, one day, Mordecai hears of a plot to kill the king.
Kwa hiyo sasa siku moja Mordekai akawa amesikia habari zilizokuwa zinaandaliwa njama ya kusema wamuue mfalme.
He tells Esther, Esther tells the king.
Akaenda akamwambia Esther dada yake, akamwambia Esther mpwa yake, na Esther akaenda kuchongea kwa mfalme.
The king investigates and captures and hangs the plotters, the assassins.
Ndipo mfalme akafanya uchunguzi wake, akawakuta wale waliokuwa wanaandaa hivyo na akawatundika msalabani akawaua.
But then the king forgets all about who saved his life.
Ndipo mfalme akawa amesahau kuhusu yule aliyekomboa maisha yake.
Now, Haman is very important.
Kwa hiyo sasa Hamoni akajikuta kwamba ni wa muhimu sana.
And when he walks past, he expects people to bow down.
Na wakati Hamoni alipokuwa akitembea, alikuwa anatarajia watu wawe wanashuka wanamuinamia.
But Mordecai doesn't.
Lakini Mordekai alikuwa hamuinamii.
And this makes Haman really mad.
Na jambo hili lilikuwa linamuumiza sana na kumchoma Hamoni,
Who is this who refuses to bow down?
na kusema huyu anayekataa kushuka chini ni nani?
Mordecai the Jew.
Na akaenda kujikuta kwamba ni Mordekai ambaye ni Myahudi.
So Haman says, right, we will kill Mordecai
Ndipo Hamoni akasema sawa, tutamuua Mordekai
and all of the Jews
na tutawaua Wayahudi wote,
throughout the whole empire. Every one of them will die.
ili kila Myahudi wote apotee katika dunia hii.
Men,
Wanaume, wanawake, watoto,
women, children. They're all to die.
wote walipaswa wafe, wauawe.
We still have that kind of problem in the world today, don't we?
Tukingaliki na hilo tatizo katika ulimwengu wa sasa, sivyo?
Someone makes a plan that everybody of a certain people must die.
Ambaye mmoja anaamua na kusema ya kwamba anapenda apoteze taifa au kabila fulani.
This story is from 2,500 years ago.
Historia hii tunayoisoma ni ya miaka 2500 ambayo ilipita.
But the stories of Rwanda is just
Lakini tukienda kuangalia hadithi ya mambo yaliyotokea Rwanda ni sawa sawa na hadithi hii ambayo ilifanya nini, iliyotokea miaka 2005 iliyopita.
or what's happening in Israel, or what's happening in Sudan.
Au jambo lile linalotendeka Israeli au Sudani au Gaza,
It's happening today.
ni mambo yanafanyika leo.
So what Haman does is he throws some dice.
Kwa hiyo kile Amoni alichokifanya ni kwamba alitupa nini hii yenyewe tunachezaka nao ludo.
Yep.
Ludo mnachezaka nao soro.
Like with an,
Aha, sasa anairusha.
and this tells him what, and this helps him to choose a day
Kwa hiyo hii iliwasaidia wao kutafuta kuchagua siku
when all the Jews will be killed.
ambayo watakayoua Wayuda wote.
Then he sends out with he tells the king, right, we're gonna do this, and the king agrees, takes a huge bribe, a lot of money.
Kwa hiyo akamwambia mfalme ya kwamba tutafanya hili jambo, tutaua Wayahudi wote, na wakampatia mfalme pesa nyingi, akazichukua akakubaliana nalo.
So the future of the Jews is sealed. They are now under the sentence of death.
Kwa hiyo likatokea ya kwamba Wayahudi wote ikawa imetangazwa na imejulikana na kusema ya kwamba watauawa hii tarehe.
And they all know it. They're living under this judgment.
Na wote Wayuda walikuwa wanajua ya kwamba wanaishi chini ya hukumu hii ya kusema hii siku ikifika wote wanauawa.
So they are afraid.
Wakaingiwa na hofu nyingi,
And Mordecai hears this
na Mordekai akasikia hili jambo
and says to Esther, you need to do something. You're the queen.
na akamfuata Esther akamwambia, unahitaji kufanya jambo fulani, wewe ni malkia.
And Esther says, no.
Ndipo Esther naye akasema, haiwezekani, hakuna niliwezalo hapa, hakuna cha kufanya,
If I go before the king
kwa sababu kwanza haina zamu yangu, nikienda kwa mfalme
and he hasn't asked for me,
na yeye hajaniita mimi, mimi ndiye nitakaye kufa.
then I'll die. So no.
Kwa hiyo haiwezekani.
And Mordecai says back to Esther,
Kisha Mordekai akamwambia Esther
maybe you were in this position exactly for this reason.
ya kwamba pengine wewe Esther, Mungu alikuweka pa nafasi hii kwa ajili ya jambo hili,
And don't think you can escape by hiding who you are.
na usifikirie kama wewe Esther unaweza ukajificha watu kutokukujua na kutambua wewe ni nani.
Now, Haman once again is walking through the city, being really important.
Kwa hiyo Hamoni akawa pia tena yuko natembea kwenye mji, watu wakimuona yeye kuwa wa maana.
And Mordecai again refuses to honor Haman.
Pia Mordekai akakatala kumheshimu.
So Haman says, right, I'm going to build in my house
Kisha Hamoni akasema, sawa, nitakwenda kujenga nyumba katika nyumba yangu,
a huge spike,
nitakwenda kujenga mkuki mkubwa,
and we're going to stick Mordecai on it, dead.
na kwenye huu mkuki mkubwa nayojenga ndio wenyewe tutaenda kumchomeka Mordekai ndani,
So everyone will see what happens to those who refuse to bow to me.
ili kila mmoja apate kuona kile ambacho huwa kinatokea au ni kinini kitakachotokea kwa yeyote yule anayekataa kumuinamia Amoni.
Now this huge spike is so tall, it's as tall
Kwa hiyo mkuki huu uliojengewa mkubwa ulikuwa mrefu sana.
as Noah's Ark was wide.
Ha?
It's the same height as the of Noah's Ark.
Kwa hiyo ulikuwa na urefu sawasawa na boti ya Noa.
It's huge. It's the tallest thing.
Kwa hiyo ilikuwa ni mkuki mrefu sana kabisa, mrefu ambao ulikuwa na urefu wa boti ya Noa.
But Esther has a plan. So she's speaking to the king. She finally says, I will speak to the king.
Kwa hiyo Esther akapata mawazo ya kusema aongee na mfalme.
And says, King, come to the banquet. Have a banquet with me.
Akamwambia mfalme, njoo uwe na mlo nami.
And the king is reminded how beautiful she is and says, yes, I'll come.
Ndipo mfalme akakumbuka ya kwamba huyu ni mrembo wake, ni malkia wake, akaitika akasema nitakuja.
And so at the banquet, the king says to Esther, what is it you want?
Na walipokuwa kwenye meza wakila na malkia wake, ndio mfalme akamuuliza Esther ya kwamba unataka nini?
And Esther says, come tomorrow to another banquet and I'll tell you then.
Esther akamwambia kwamba njoo kesho kwenye sherehe nyingine, ndipo nitakapokuambia lile ninalolihitaji.
Have you ever tried telling children that you've got a secret?
Je, ushagawahi kumwambia mtoto ya kwamba niko na siri ya kukwambia?
If you tell a child that there's a secret,
Ukimwambia mtoto ya kwamba kuna siri, huwa wanapenda waijue pale pale, hapana vya kesho.
they want to know now. Tell me now. And the more you say, no, no, tomorrow, no, no, tell me now.
Na unapomwambia mtoto ya kwamba hapana, siri ni ya kesho, yeye atakukatalia na kukwambia mimi nahitaji leo. Sio tu mtoto, hata nyewe wakubwa.
And so this is the same thing with the king.
Kwa hiyo hili ndio jambo lililomtokea hata mfalme.
Esther is making him really want to know what it is she wants.
Kwa hiyo Esther akawa yuko nafanya jambo au njia ya kumfanya mfalme atamani sana kukijua kile kitu ambacho mpenzi wake anachokihitaji.
So the next day in the afternoon,
Kwa hiyo siku yake ya pili ya kufuata jioni
there will be this banquet between the king and Esther and Haman.
ndio kulikuwa sasa, alikuwa ameandaa hii sherehe ya mfalme pamoja na Haman na Esther.
But in the morning,
Lakini asubuhi kabla ya
before the banquet, Haman is going to ask the king to kill Mordecai.
sherehe ile ambayo ilikuwa jioni, asubuhi Haman alipaswa kumuomba mfalme ampatie kibali ili Mordekai mjomba yake ya Esther afanye nini? Auawe.
So what's going to happen?
Kwa hiyo nini kitakachotendeka?
Well, that night, the king can't sleep.
Kwa hiyo ndio kusema huo usiku mfalme hakukuwa na usingizi.
Has anyone had trouble sometimes going to sleep?
Mlishagawahi pata usumbufu wa usingizi siku moja?
Maybe you try thinking of things.
Unaanza jaribu kuwazia vitu, unaanza jaribu kuangalia huku na huku, kuhesabia manjanja,
You look at your phone,
unatazama simu yako, unaweka miziki,
put on some music, try it. Maybe you read a book, you read a story.
unasoma, unachukua kitabu unasoma, pengine usingizi utakuja.
Well, this is what the king does. He has something read to him.
Kwa hiyo mfalme naye anajikuta katika hali hiyo,
And what he has read to him
na lile ambalo lilikuwa tayari kwake
is all the sort of significant things that have happened in his kingdom.
na ilikuwa ni jambo la maana sana ambalo limekuwa likitendeka katika ufalme wake au utawala wake,
And by some amazing coincidence,
ambapo mambo moja iliyokuwa inatokea tokea ya ajabu
he hears of how Mordecai saved his life.
na haipo sasa, ilikuwa ni habari ya yeye kusikia jinsi Mordekai alivyookoa maisha yake.
So he says, what did we do for this person who saved my life?
Ndipo sasa pale akakwenda kujiuliza, akasema kwamba tumemfanyizia jambo gani huyu mtu aliyeokoa maisha yangu?
And nothing. We didn't do anything.
Wakajikuta kwamba hakuna jambo lolote lile walilomfanyizia.
Well, we must do something.
Akasema tunapaswa fanya jambo fulani.
And so the king wonders, who can I ask about what we should do?
Na ndipo mfalme akajiuliza ya kwamba tumuulize nani kuhusu jambo lile ambalo tunalopaswa kumfanyizia huyu mtu ambaye ameokoa maisha ya mfalme.
And guess who walks into the palace at just that moment?
Sasa fikiria ni nani aliyeingia katika baraza la mfalme kwa wakati huo.
Who do you think walks in?
Unafikiria aliyeingilia alikuwa nani? Eti Esther, mwingine Mordekai. Aliyeingia ni nani?
Haman walks in.
Haman akaingia.
Haman walks in. And so the king says to Haman,
Kisha mfalme akamwambia Haman,
what should I do for the one I want to honor?
eti nimfanye jambo gani kwa mtu yule ambaye nayetaka kumheshimisha?
And Haman thinks to himself,
Na Haman akafikiria ya kwamba
who's more important than me?
ni nani ambaye ni wa maana sana kuliko mimi?
The king must want to honor me.
Kwa hiyo ndio kusema mfalme anatafuta niheshimishe mimi.
So what do I want?
Kwa hiyo mimi nahitaji nini?
I want to ride around the city on a royal horse.
Ninapenda niwe na ngamia ya kutembea kwenye huu mji wote.
I want to wear royal robes.
Ninapenda nivae mavazi ya kifalme.
In fact, we should have a royal crown,
Kwa hiyo lazima tuwe na nini ya kifalme, chapo ya kifalme.
and the horse can wear the crown.
Tuwe na taji ya kifalme ambayo hata yule ngamia anayebeba wote wa kifalme hawa anaivaa ile taji.
And as I'm taken around the city, everyone should praise me.
Na ninapotembea kila popote pale, ili kila mtu anionaye hawe ananiabudu.
And the king says, great, we'll do all of those things.
Na ndipo mfalme akasema, ndiyo Hamoni, tutafanya hayo hayo mambo.
So Haman, please go and do that for Mordecai right now.
Na ndipo mfalme akamwambia Hamoni ya kwamba uende sasa ukayafanye hayo yote ambayo umeyasema, ukayafanye kwa Mordekai sasa hivi.
Mordecai was going to have Haman, I mean, Haman was going to have Mordecai killed,
Kwa hiyo Hamoni alikuwa anapenda Mordekai hauawe
but instead of death,
kuliko kusema Mordekai hauawe, amepewa heshima.
he has to give him honor. Wow. So Mordecai, he's humiliated.
Wow. Kwa hiyo Mordekai alinyanyasiwa kwa muda mrefu.
I mean, not Mordecai. Haman is humiliated. Haman is humiliated.
Kwa hiyo Hamoni anaonekana kushushwa.
And so he goes home,
Kwa hiyo anaenda nyumbani,
tells his 10 sons and his wife
anaambia mke wake pamoja na watoto wake 10
he had to lead his enemy on this victory parade.
ya kwamba anapaswa muongoze adui yake katika sherehe kubwa ya kufanya nini? Ya kuheshimika.
And there in his garden is this big spike he was going to put the body of Mordecai on.
Ijapokuwa mule mnyumba yake alikuwa yuko na mkuki mkubwa ambaye alikuwa ameshauandaa wa kuweka mwili wa nani? Wa Mordekai.
And just as he's saying these things,
Na alipokuwa akiyasema mambo haya kwa familia yake, ndipo mtumwa akafika
a messenger arrives. Says, come to the palace for the banquet with the Queen Esther.
akamwambia Mordekai, akamwambia Amoni, njoo unaalikwa kwenye sherehe ambayo tutakaosherekea pamoja na mfalme pamoja na malkia wake Esther.
And there at the banquet, Esther says to the king,
Na kule walikokuwa wakikula kwenye sherehe, ndipo Esther akamwambia mfalme
did you know I'm going to die, and me and all my people?
ya kwamba, je, unajua mfalme ya kwamba mimi nitakufa mimi pamoja na wandugu zangu wote?
And the king says, no.
Mfalme akasema hapana, sijui.
Who is behind this evil plan?
Akamuuliza, ni nani ambaye yuko naandaa mpango huo mbaya wa kukuua?
And Esther points at Haman and says, him.
Na Esther akamtaja Hamoni na kusema huyu Hamoni ndiye anayeandaa hayo.
And the king is so mad.
Na ndipo mfalme akawa na akajazwa na hasira.
And so he goes out into his garden to think.
Ndipo akaenda katika shamba lake kwenda kufikiria.
And just then, Haman throws himself at Esther to plead for his life.
Na ndipo pale Hamoni akashuka na kuanza kumuomba Esther, kumuomba msamaha.
But just as he's doing that,
Na alipokuwa akifanya hilo jambo,
the king walks back in
mfalme akapita tena
and thinks that Haman is trying to take advantage of Esther.
na akafikiria saa vile pengine Amoni iko napenda amuprofite Esther pale.
So they arrest him straight away.
Kwa hiyo ndipo pale wakapita wanamfunga.
And they say, what should we do with him? And one of the servants says, Haman has this big spike he was going to kill Mordecai on.
Na ndipo wakamujiuliza sasa, huyu Hamoni tumfanyizie nini? Ndipo mmoja wa wafanyakazi akasema kwamba Hamoni alikuwa amejenga mkuki mkubwa sana katika nyumba yake ambaye angelimtundika yuko Mordekai.
And so Haman is killed on the very thing that was going to kill Mordecai.
Kwa hiyo Amoni akajikuta anauawa, anatundikwa kwenye kitu alichokijenga yeye mwenyewe ambacho angelitundika yuko nani? Mordekai.
And Mordecai takes Haman's place as the second in command.
Na Mordekai akachukua nafasi ya Amoni akawa mtawala wa pili.
And he's Sends out a new law
Na akatuma sheria mpya
saying the Jews are allowed to defend themselves.
ya kwamba Wayuda wako haki, wako wanaruhusiwa kusema ya kwamba wajitetee wenyewe.
So when the day comes to attack all the Jews, they defend themselves and defeat all their enemies.
Na siku ilipofika ya kusema ya kwamba waende kuwaua Wayahudi wote, Wayahudi wakajitetea na kuwaua maadui wote.
And that's how the story ends.
Na hivyo ndivyo jinsi hadithi ilivyoisha.
Now, what can we learn from this?
Tunajifunza nini kwenye hadithi hii?
You see, as we also live under the sentence of death.
Kwa sababu hata sisi pia tunaishi chini ya kimvuli cha mauti.
We also live under the sentence of death.
Tunaishi chini ya kimvuli cha mauti.
But not because of a corrupt law,
Lakini siyo eti tunaishi chini ya kivuli cha mauti kwa ajili ya sheria au ya rushwa, hapana.
but because of a holy law.
Bali kwa sababu ya sheria takatifu.
And not because of a corrupt king,
Na sio kwa sababu ya mfalme mwenye rushwa,
but because of a holy king.
bali kwa sababu ya sheria za Mungu au mfalme mtakatifu.
The Bible says all have sinned and fallen short of the glory.
Biblia inasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
So what do we need?
Ni kitu gani tunachohitaji?
We need someone
Tunahitaji mtu
who will identify with us.
yule atakayejiunga nasi,
Like Esther identified herself as a Jew,
kama Esther aliyejitambua mwenyewe kama Myuda.
Jesus identifies himself with us as a human.
Yesu amekwenda kujitambua mwenyewe kama sisi.
And we need someone who will represent us,
Na hivyo tunahitaji mtu ambaye atakayetusimamia,
who will go and stand before the king
yule atakayesimama mbele ya mfalme pa nafasi yetu
and plead for the case of his people,
na kuomba kwa ajili ya kesi za watu wake,
even though it means they might die.
hata kama inahitaji wafe.
And so Esther goes before the king and pleads for her people.
Kwa hiyo Esther alienda mbele za mfalme na kuomba kwa ajili ya watu wake.
Jesus goes and stands before the king
Yesu alienda mbele ya mfalme pia na kuomba kwa ajili ya watu wake
and pleads for his people, that they might be saved from the sentence of death.
ili wapate kukombolewa kutoka kwa mauti.
Esther says, if I die, I die.
Esther alisema, ikiwa nikifa nikufe.
Jesus says, when I die, I will die.
Na Yesu akasema pia, wakati utakapofika wa mimi kufa, nitakufa.
Jesus is willing to take the judgment on himself
Yesu amejiandaa, yuko tayari kuchukua hukumu zote kwa ajili yake mwenyewe
in order that we might be freed from the sentence of death.
ili tupate kuwa huru kutoka kwenye mauti.
And then so Jesus is taken outside the city and put on a huge wooden cross.
Na Yesu akatolewa nje ya mji na kuwekwa kwenye msalaba
And all can see him
ili watu wote wamtazame na kumuona
lifted up in shame.
akiinuliwa katika njia ya aibu,
But his shame becomes our victory.
lakini aibu yake ikaja kuwa ushindi wetu.
The devil intended to defeat Jesus by crucifying him on a cross.
Shetani alijaribu kumshinda Yesu kwa kumuweka msalabani.
But instead, the cross becomes the defeat of the devil.
Lakini sasa kwa nafasi yake msalaba ikaja kuwa silaha kubwa ya kumshinda shetani.
Instead of death having the victory, death is defeated.
Kwa hiyo kuliko kusema mauti apate ushindi, mauti yakashindwa.
And so Jesus is lifted up to the place of honor.
Na Yesu akainuliwa nafasi yenye heshima.
Jesus is given the royal robes.
Yesu amevikwa vazi la kifalme.
Jesus is given the crown.
Yesu amevikwa taji.
Jesus is given authority.
Yesu amepewa mamlaka.
And all those who are with Jesus
Na wote wale ambao wako pamoja na Yesu
get to receive his life.
nao wanapokea upendo wake.
And one final thing.
Na jambo moja la mwisho,
They were told to remember the victory.
waliambiliwa wakumbuke ushindi huo.
And so the Jews have this feast, this celebration, this festival,
Na Wayuda huwa Wayahudi huwa na sherehe hii kubwa ya kukumbuka ushindi wao,
where they remember their defeat of their enemies.
na huwa wanakumbuka jinsi walivyomshinda adui yao,
And they rejoice and have a meal.
na huwa wanafurahia na kuwa na chakula, kuwa na mlo.
Well, Jesus gave us a meal,
Yesu alitupa chakula,
bread and wine,
mkate wa uzima, na akasema kumbukeni,
and said, remember the defeat of your enemies.
kumbukeni kuhusu kushindwa kwa maadui zenu,
Remember the victory of your king.
kumbukeni ushindi wa mfalme wenu.
Remember this always and forever,
Muwe mnakumbuka kushinda kwa mfalme wenu na kukumbuka haya kila siku milele na milele.
that Jesus has set you free from the sentence of death,
Maana Yesu amewawekeni uhuru kutoka kwenye mauti,
has the authority to give you life,
na anaye mamlaka ya kuwapatieni uzima,
and in him there is peace and prosperity
na ndani yake kuna uzima wa milele na mafanikio
for all who trust in Jesus.
pamoja na amani kwa wote waaminiayo Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Let's pray.
Tuombe.
Lord Jesus, give us the courage of Esther,
Baba Yesu, tupatie nguvu na bidii kama za Esther,
but we see the greater courage of Jesus,
ili tupate kuona bidii ya Yesu Kristo
who stepped down and became human to identify with us,
aliyeshuka hapa chini na kuja kuwa mwanadamu ili awe kama sisi,
who went before the king and took the just judgment
na kwenda mbele ya mfalme kuchukua hukumu ya mwisho,
in order that we would have mercy
ili sisi tupate kupata rehema na kupata neema,
and receive grace, and through Jesus have new life.
na kupitia Yesu tupate maisha mapya.
We were dead, but now we're alive.
Tulikuwa tumekufa, hivi tu hai.
We were living under judgment, but now we are free.
Tulikuwa tunaishi chini ya hukumu, hivi tuko huru.
Praise be to Jesus Christ, the one who sets us free.
Utukufu kurudilie Yesu, wewe uliyetuweka uhuru.
So we praise you in Jesus' name.
Hivyo tunakuabudu na kukutukuza kwa jina la Yesu.
And all God's people said,
Acha watu wa Mungu tuseme amen.
Amen. Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi.
Asante sana kwa ujumbe wa neno la Mungu ambao tumeupokea kwa siku ya leo, na nyinyi ambao mmeusikia, Mungu awabariki. Kwa hiyo tunaingia kwenye sehemu yetu ya matangazo. Ni kusema kwamba kufuatana na jinsi tumeambiliwa kwamba tariki 18 tutakuwa na mgeni ambaye atakwenda kututembelea mahali hapa. Kwa hiyo ni kazi kwetu kualikana, kumwambia yule ambaye hafiki, na hata kama yule ambaye haiko mwanamemba wetu anaingilia fasi nyingine, unaweza kumwambia na kumwalika kwamba karibuni siku ya Jumapili ya tariki 18 tunakuwa na mgeni, karibu tushiriki pamoja, na ile itakuwa yenye kupendeza. Tufanye hiyo kazi, kila mmoja wetu alete kama vile watu tano tano, tujaze hii rumu yote. Siku ya tariki 18 itakuwa nadhani ingine Juma ambayo itakuja, sio hii ingine. Asante sana. Kwa wale ambao labda wanatamani kubatizwa, tunasema tena karibu ili kwamba upate kubatizwa. Na tutakuwa na matoleo yetu. Kama unakuwa na matoleo unaweza kutoa. Tuko na namba ya Swish iko pale kwenye ukuta, unaweza ukaswish pale, na kama uko na zakashi mkononi unaweza ukazileta na kuzitia hapa kwenye kikapu.
Namtolea Bwana
Kwa furaha
aliyonipa yeye, namrudishia.
namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana
Aliyenipa yeye namrudishia. Tuombe. Kuna wale ambao wameswishi, tutakwenda kuwaombea. Mungu awabariki. Asante. Karibu Pastor kuombea wale ambao wametoa.
Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunakwenda kuwaombea wote ambao wameswish, ambao wametoa kwa ajili ya kazi yako. Baba, nikiomba wabariki, ufungue milango ya baraka ili waone mkono wako na mifuko yao Bwana isingilipungukiwa wala isingilikosa kitu. Baraka na neema ziambatane nasi kama andiko yako isemavyo Bwana, ya kwamba heri mkono wenye kutoa kuliko wenye kupokea. Na watoto wako wametoa, onekana kwenda kutenda na kutimiza, na kazi ambayo sadaka itakayo kwenda kuifanya nikabidhi mikononi mwako. Acha Bwana ikurudishie utukufu kwa jina la Yesu. Amen.
Sijui kama kuna mengine ambayo pastor ataongezea. Hakuna. Kwa hiyo tusimame na tuombe maombi ya kuagana. Tunaomba mama pastor aombe Mungu kwa kumaliza. Karibu.
Tuombe. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunaliinua na kulibariki jina lako. Kwa kuwa Bwana uliendelea kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo kama Alfa na umemaliza nasi kama Omega. Tunasema jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Tizama Bwana, tunataka elekea manyumbani kwetu. Tunahitaji hatua ya kwanza iwe yako, ya pili iwe yetu, ya tatu jeshi lako kuu la wamalaika. Tunahitaji ulinzi wako Bwana katika wiki hii Bwana, endelee kutosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Na damu ya Yesu iendelee kutuonekania, kututakasa na kututakasia njia. Walio wagonjwa kimbilio cha damu ya Yesu ishughulike nao kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Furaha yetu ni kwamba sote Bwana tukutanane pamoja, ndugu kama vile jamaa kimbilio, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Misukosuko ya kila aina Bwana katika wiki ninaikemea na kuiharibu. Acha Mungu tuwezeshe na utupatie nguvu ili tufike tena wiki kesho pamoja, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba hivi na kuamini. Amen.
Asante sana, tuende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.